Bwana Yesu asifiwe. Ninayo heshima kubwa mbele za Mungu kwa ajili ya siku njema ya leo ambayo Bwana ametupa kwa ajili ya kujifunza tena neno la Mungu. Basi kwa ufupi nitamwomba Mungu alafu tutaendelea. Tuombe. Bwana Yesu, ninakutukuza, asante kwa ajili ya mtazamaji wangu huyu ambaye Bwana umetupa nafasi tena ya kuwa pamoja tukijifunza neno lako. Bwana, nena na moyo wake. Bwana, gusa maisha yake, muinue, mtie nguvu, mpe neema tena e Bwana. Ninaachilia nguvu ya neno lako ikambatane na neno hili. Kwa jina la Yesu Kristo ninatangaza uweza na nguvu zako. Amen. Amen. Kama ni mara yako ya kwanza kuingia na kujumuika na sisi katika familia yetu hii ya Gospel Stewards TV, unaweza ukasubscribe alafu baadaye uendelee kupokea mafundisho mengi ambayo Bwana anayaachilia kupitia sisi. Basi siku ya leo tutakuwa na somo letu ambalo lina kichwa enenda kwa uwezo huo huo. Enenda kwa uwezo huo huo. Hili ni neno ambalo Bwana Mungu anakwenda kunena nasi siku ya leo. Tutasoma katika kitabu cha Waamuzi sura ya 6. Ukitaka kuelewa vizuri kisa hiki, soma sura ya 6 nzima kitabu cha Waamuzi, lakini mimi nitakusomea kwa ufupi mstari wa 11 hadi wa 14, na kina au kiini cha somo letu kipo kwenye mstari wa 14, Waamuzi sura ya 6. Neno la Mungu linasema kuanzia 11: Malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaroni ulikuwa katika Ofra, uliokuwa mali yake Yoashi Mwabiezeri, na mwanawe Gidioni alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kujificha machoni pa Wamidian. Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Gideoni akamwambia, e Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yametupata? Yako wapi matendo yake ya ajabu waliotuhadithia baba zetu wakisema, je, siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri? Ila sasa ametutupa, naye ametutia katika mikono ya Midian. Bwana, hapa ndo tunapo kuna kini cha somo letu. Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu ukawaokoe wa Israeli na mkono wa Midian. Je, si mimi niliyekutuma? Akamwambia, e Bwana, si mimi niliyekutuma. 15 nasema, akamwambia, e Bwana, nitaokoa Israeli kwa jinsi gani? Tazama jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase, na mimi ndiye mdogo katika nyumba ya baba yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kutokana na habari hii ambayo tumeisoma kuhusu Gideon, tunaona Gideon Bwana anamtazama kama shujaa aliyejificha kwenye shinikizo. Ninapozungumzia shinikizo, ninazungumzia ni shimo. Alikuwa yuko shimoni amejificha akiogopa Wamidian, anapepeta ngano huko. Wamidian walikuwa wamewatawala wana wa Israeli baada ya kumkosea Mungu. Sasa walipokuwa wamechukuliwa, yani wapo kwenye nchi yao, wanateseka, wanakandamizwa, wanatumikishwa. Sasa Mungu anataka kuwaokoa, anamtazama Gideon kama shujaa. Lakini Gideon akili yake imeathirika. Akili yake imeathirika kabisa, anajiona yeye ni kama mtu mdogo, anajiona ni dhaifu, anajiona hawezi kitu. Anashtuka, anashtuliwa na zile taarifa anapoambiwa inuka wewe shujaa. Anaona yeye si shujaa, yeye anajiona ni mtu dhaifu ambaye anaogopa Midian, yuko shimoni. Kama wewe ulivyoathiriwa na maneno ambayo pengine uliambiwa na walimu wako wa shule ya msingi, walikwambia huwezi, walikwambia huna akili, walikwambia huna, yani uwezo wako ni mdogo. Wengine waliambiwa kabisa wewe ni slow learner, lakini Mungu anakutazama wewe, sio kama wanavyokutazama wanadamu. Ni kawaida ya Mungu kututazama tofauti na sisi tunavyojitazama. Kawaida yetu sisi wanadamu wamekuwa wakitutazama, wanadamu wamekuwa na kukatisha tamaa, wanadamu wamekuwa na dharau. Hata sisi wenyewe tuna dharau, hata wazazi wetu wametupandikizia hayo mambo. Unakuta wanatunenea mambo ya kutudunisha, kutufanya watu wadogo, yaani tuone hatuna uwezo, tujione sisi ni watu hatuna chochote. Mwingine anajiona duniani amekuja tu kuzurura.
Hana kitu chochote cha kufanya. Lakini ninakwambia leo kwa Bwana anakutazama kwa namna ya tofauti. Gidioni alikuwa amejitazama kama mtu mdogo. Gidioni alikuwa amejitazama kama maskini. Anaangalia, my God, my Lord. Alikuwa ametazama, anasema yeye alikuwa ni dhaifu. Anasema sisi katika ukoo wangu ni maskini. Anasema hawezi. Unaona, fursa ngapi zimekuja kwako? Fursa ngapi zimekuja kwako? Unasema wewe ni maskini. Nafasi ngapi za kazi zimekuja kwako, wewe unakataa, unasema watu wako wengi, mimi sitaweza. Nani amekuambia huwezi? Nani amesema hizo habari za kwa wewe hutaweza? Mungu anakutazama kwa jicho la tofauti. Kama huamini habari ninazokuambia, kaangalie, kasome katika kitabu cha Samueli wa kwanza. Utaona habari za kwa Mungu alipomchagua Daudi, alipokuwa anataka kumchagua Daudi, kumtia mafuta, wazazi wake walimtazama kama asiyefaa. Wazazi wake walimtazama kama mtoto mdogo. Wazazi wake walimtazama kama asiye na chochote. Wewe fikiria, ugeni wa nabii wa Bwana anakuja nyumbani kwao. Anataka kuonana na familia, yeye wamemwacha machungani. Mpaka kwa sababu Bwana alikuwa amemchagua, anasema walipita kaka zake, walikuwa na mili mizuri, ni warefu. Hata nabii wa Bwana Samuel alipokuwa wakipita wale, akasema yamkini nabii wa Bwana yuko hapa. Lakini Bwana akasema hapana, mimi siangalii kama wanadamu wanavyoangalia. Kwa sababu wanadamu wanaona sura, wanaona sura, wanaona urefu, wengine wanatazama kipato, wengine wanaangalia namna ya gari inayotembelea, wengine wanaangalia maisha walionayo. Lakini enenda kwa uwezo wako huo huo. Daudi akaja pale, Daudi akaja akaitwa kutoka machungani, Bwana ndiye akawa amemchagua. Haleluya! Bwana amemchagua. Yaani Bwana anaweza kukuchagua hata wewe unajiona dhaifu, hata wewe unajiona huwezi, hata wewe unajiona si kitu. Anza kwa uwezo wako huo huo mdogo, kwa uwezo wako huo huo mdogo ambao Bwana watu wameudharau, lakini kwa uwezo mdogo, muda mwingine Mungu anasema anatumia vilivyo vinyonge, anatumia vilivyo vidhaifu ili kuvidhalilisha vyenye nguvu, ili watu wasije, au wewe mwenyewe usije kusema ni kwa uwezo wangu, lakini useme ni Bwana amenisaidia, useme ni Mungu ameniwezesha. Kwa uwezo wako huo huo mdogo pamoja na Bwana waweza kufanya makuu. Maana neno la Mungu linatufundisha kuwa kwa msaada wa Bwana tutatenda makuu, na ukatende makuu kwa jina la Yesu, ukatende makuu. Ulipokuwa umeonekana huwezi, ukaweze. Ulipoonekana uwezi ukapata kibali, ukapata kibali. Walisema uwezi kuwa kiongozi, ukaongoze. Walisema uwezi ukafaulu, ukafanikiwe. Walisema maisha yako yatakuwa magumu, yasiyo magumu. Kwa uwezo wako huo huo na uwezo mdogo wa kufanya kazi ulio nao, fanya kazi. Mungu atakubariki, Mungu atakuinua, Mungu atakupa nafasi nyingine ya kuketi na wakuu. Neema ya Bwana iambatane nawe kwa kusikiliza neno hili, kwa sababu tunaamini kabisa iko nguvu ya kukuinua moyo wako. Usitazame maneno yaliyonenewa na walimu wako, sahau kabisa, hizo ni taarifa za kwao. Mimi nimekuletea taarifa za neno la Mungu ambayo ndio kweli na hakika, kuwa neno la Mungu limehakikishwa likisema Bwana anakutazama kwa namna tofauti na wanadamu wakutazamavyo. Anza kujitazama kwa vile Bwana anavyokutazama, kwa sababu neno la Bwana laweza kuumba hata kitu ambacho kilikuwa hakipo kikachipusha kikatokea, kwa sababu neno la Mungu linatufundisha katika Mwanzo kuwa Bwana alisema iwe nuru mahali ambapo palikuwa ni giza, dunia palikuwa pamejaa utupu, lakini aliposema iwe nuru, nuru ikatokea. Naona mimi ninakwambia neno la Bwana kwa uwezo wako huo huo mdogo ulio nao, kwa uwezo unaojiona ni mdogo, changanya na Bwana na nguvu za Bwana, changanya ukimwamini Bwana, mwamini Bwana, mwamini Bwana, atakuinua, atakuwezesha na utafanya makuu kwa uwezo wako huo huo. Ukisoma na Gidioni, baada ya uwezo wake huo huo mdogo aliokuwa nao na kujiona ni maskini na kuasiriwa na mitazamo aliyokuwa nayo. Maana neno la Mungu linatufunza kwa aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Yaani watu wakikuona wewe ni dhaifu, haihusu, lakini wewe unapojitazama ndani yako ndio kila kitu. Ukijitazama wewe ni mmoja kati ya watu Mungu atakaowatumia kutenda makuu, hakika Mungu atakutumia na utafanya mambo makuu. Na kwa uwezo wake ule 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 aliyokuwa nao Gidioni, aliwakomboa wana wa Israeli, na wana wa Israeli wakawa huru, wakarejea kwa taifa lenye uhuru wake. Nawe Bwana akakutendee mema, nawe Bwana akakuonekanie popote waliposema huwezi, kwa sasa ukaweze. Kwa jina la Yesu ninakuachilia mikononi mwa Bwana. Amen. Bwana akubariki. Tuonane tena wakati mwingine. Amen. Umebarikiwa.